Amani iwe nanyi ndugu zangu wapendwa. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamruni Balul. Nyota ya ng'ombe. Utahisi mtu anakuchukia. Utafanya usahili. Kuorozesha vitu au majina ya watu kwa jambo fulani. Kuhisi miguu kuvimba au kuuma. Kuhitaji maelewano na mtu. Shida yako kutatuliwa. Utakuwa mwenye kupokea ujumbe wa kweli ndotoni. Sala zako za usiku zina nguvu sana. Utalijua hilo baada ya matokeo ya mara kwa mara kutokea. Utaishi maisha unayoyaweza. Hutotaka kuiga kitu. Kufanya jambo lenye ugumu. Kusimamiwa na kitu nyuma yako au pembeni yako bila kujua. Ila utahisi hali ya utofauti mwilini, baridi ya ghafla, kusisimka na vinginevyo. Kuna jambo utakalopata msaada, kupata ufumbuzi wa kitu. Nyota ya mbuzi. Utajua kitu unachofichwa. Kutamani umshirikishe mtu jambo, lakini unahisi haitokuwa sawa. Utakuwa mwenye kulala mapema. Kuna mtu ambaye huwa unamuona sana, ila kwa sasa hutomuona kwa muda mrefu. Utavumilia kitu. Kupatiwa kitu kabla hujakiomba. Mtu atakwambia jambo litakalo kugusa kihisia. Baadhi yenu kuhisi kutengwa. Nyota ya mashuke. Kutaka upate suluhisho la jambo kwa haraka. Utahisi kitu. Utajihisi mwenye wasiwasi. Ndoto yako itakupa mashaka. Kujihisi uvivu au kusita kufanya kitu. Kuhisi hali ya kuchafukwa ndani yako. Maongezi ya mtoto yatakufurahisha. Tatizo fulani kujirudi kwako, hasa katika miguu. Utasema jambo ambalo lilificha. Macho yako kupungua nuru yake, yaani kuonekana yako na kiza au wekundu. Kupata angalizo kwa jambo. Nyota ya ndoo. Utaongea jambo kwa maongezi marefu sana. Utahisi kusisimka. Kupenda sana kukaa mlangoni. Unajulishwa hali ya ukwamishaji kwako ambao unasababishwa na wewe mwenyewe. Kupunguza ukali. Utakuwa mwenye ukimya sana. Utafurahia kitu. Utaiwazia sana familia yako. Nyota ya mapacha. Mtu kukuelewa kwa haraka tofauti na siku zote. Uko kwenye mtihani ambao hujui utajitoa vipi. Utakuwa sababu ya kitu kutokea. Utajihisi kichefuchefu hata kama hujala kitu. Utamlipa mtu. Nyota ya mizani. Akili yako kuwa kasi sana. Kukubali kitu kwa haraka. Kutopokea simu ya mtu fulani au kusitisha mawasiliano kwake. Kujihisi ni mjamzito kwa mwanamke. Kupata hali ya uvimbe sehemu. Kuhisi kichefuchefu sana. Kuongea na mtu vizuri baada ya kuona faida ya kitu. Utahisi ujumbe aliotuma mtu unakuhusu wewe. Kufikiria kuhusu ndoa au uhusiano wako. Kumuhisi mtu kwa namna mbaya. Utapata mawasiliano mapya kwa mtu katika hali ya upendo. Nyota ya samaki. Utakosea kujibu kitu. Utakuwa mwenye kuamka sana usiku kwa usingizi kuisha kwa muda huo. Utatafuta kitu. Kuihisi harufu ya kitu kilichooza. Kurekebisha makosa yako ili uweze kuwa sawa na mtu. Nyota ya kaa. Kuona kabisa mtu anajitenga na wewe au kukuogofya. Kuwahisi watu huwa wanawasiliana. Kushangazwa na kauli ya mtu. Nyayo kuwasha. Utapata safari. Kukosa kitu na moyo wako utakuuma sana, ila itakuwa ni bora kwako. Kuhisi hali ya kisunzi na kuchoka sana. Kutopata utulivu. Kuwaona siafu wakubwa wakiwa wameongozana. Tarajia kupata safari yenye heri. Ikiwa umebeba kitu utapata manufaa makubwa. Kujihisi hali ya uoga. Nyota ya nge.
Kumwangalia mtu kwa hasira. Utajifunza kitu na kuanza upya. Kumwelezea mtu mambo yako. Utaombwa msamaha. Kufanya mawasiliano na mtu wa mbali. Kuheshimika. Kupatiwa kitu au kukabidhiwa kitu. Baadhi yenu kutolala kwa raha. Nyota ya Simba. Kila ukijaribu kubadilisha uamuzi fulani, unahisi haitokuwa venye unataka. Utalihangaikia jambo kwa undani zaidi. Kuficha kitu kinachokusibu. Utapata taarifa nzuri kuhusu kazi. Familia ulioipeza itahitaji kukuona tena. Kupata watu wapya kwenye mjumuiko fulani. Utakuwa makini na mtu mwenye maneno mengi baada ya kuhisi kitu kutoka kwake. Nyota ya Punda. Kukubaliana jambo na mtu. Kuziamini hisia za mtu japokuwa huwa humpi nafasi. Kupata hali ya mchafuko wa damu. Kupata jipu au uvimbe wenye maumivu. Kuonana na mtu kwa mara nyingine tena. Utakuwa mwenye kutafakari sana kitu. Kuwazia mpango wa pesa. Utabadilisha maamuzi yako kwa haraka. Utaambiwa ukweli wa jambo. Kwa sasa hutokuwa mwenye kufichwa tena. Uamuzi uko kwako katika usahihi unaoutaka. Mtu mwenye kukuvumilia sana atakuwa mwongozo wa kukupa msaada. Utaiheshimu kauli ya mtu. Utamtafuta mtu bila kumpata kwa wakati. Ombi lako kukubaliwa. Nyota ya Mshale. Kuondosha homa uliyokuwa nayo kwa tiba iliyokuwa ni rahisi sana. Kumhofia mtu. Kuna mtu utagombana naye, alafu utakuwa mwenye maelewano naye sana. Hisia zako zimekuwa na uoga sana leo. Kutojiamini kwa haraka. Unaweza kuongea ukiwa mwenye kubabaika. Utakuwa haraka kufanya usaidizi. Maneno ya mtu yatakufunza kitu. Uti wa mgongo kuuma. Kukosa amani kwa jambo fulani. Huruma yako itafanya mtu arudi tena kwako.
Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.